J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kuzungumza na wadau mbalimbali wa kimichezo. Na hii leo tuko na Mchome Mapovu akienda kutoa madini yake kuhusiana na sakata la dabi ya Kariakoo ambayo imeahirishwa Machi 8. Yana mtazamo gani baada ya viongozi wa Simba na Yanga, bodi ya ligi pamoja na TFF kuitwa na waziri wa michezo Profesa Kabudi? Yana mtazamo gani? Tutakwenda kuweza kufahamu mambo mengi zaidi, lakini tutakwenda kuweza kugusia na mnyama Simba Sports Club ameshakwisha kuweza kuwasili nchini Misri kuweza kucheza mchezo wa kwanza wa hatua robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikumbushe unapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, Lubango Training College, Monde Studios, AD Promotion ambao anafanikisha mchongo mzima wa kuweza kutazama matangazo haya vyema kabisa. Kama ambao nikujuza awali, niko na Mchome. Mchome ni aje mzee?
Bana, niko fresh, niko shata shata. Hali ya hewa ya baridi na ruhusu. Baada ya kufuturu na futuru, maisha yanaenda.
Kabisa kabisa, naona mipango ya maandalizi ya sikukuu ikoje?
Mi kwangu namshukuru Mungu, ingawa nilikuwa na familia kubwa, nilikuwa na watoto wengi, lakini nashukuru Mungu riziki imetosha, kila mmoja kapata haki yake kwa nafasi yake. Namshukuru Allah ya.
Naona Mchome unazidi kunenepa ndugu yangu.
Mwanangu, naweza nikasema namshukuru Mungu pia kwa afya njema, kwa riziki anaonipa, nafanya kazi, najituma, kazi zangu zinaonekana, napata riziki, kwa namshukuru Mungu. Na naomba wadau wa mpira, wadau wa soka mnaopenda kazi zangu muendelee kunisapoti. Bado nahitaji support yenu. Unajua Mchome bila mashabiki mi nothing. Wakisema waniangalii, wakisema wanisikilizi, mi nishapotea. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, muendelee kunisapoti angalau hata kwa kunisikiliza basi, ili mwisho wa siku niendelee kuwepo mjini.
Sawa sawa, tumeshuhudia siku ya jana waziri mwenye dhamana ya michezo ameweza kuwaita viongozi wa Yanga, wa Simba na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF. Lengo kubwa ni kuweza kujua shida iko wapi ili waweze kutatua na mechi iweze kuchezwa. Lakini wapo mashabiki wa Young Africans ambao wamechechemaa kweli kweli baada ya kikao hicho. Wanasema hawataki kucheza mechi, wanachotaka alama tatu ama uongozi wa TFF na bodi ya ligi wajiuzuru. Kwako Mchome, una maoni gani?
Unajua mimi lile sakata nimelifuatilia sana. Nimelifuatilia kwa ukaribu kwa sababu yani sikutaka kupindishiwa story. Kwanza nilikuwa nasoma lugha ya picha. Wanaotoka mule ndani wana muonekano gani? Unajua ukatumia muonekano wa mtu ukagundua alichokipata mule ndani. Yaani mfano, nakupa mfano. Zile hospitali labda Angaza, kipindi kile mtu kienda kupima ukimwi, ulikuwa ukitoka watu wanakuangalia usoni. Anao hana. Yaani unaweza ukatabasamu lakini wakaona hii tabasamu ni ya kinafiki. Lakini by the way, kwa taswira aliyotoka nayo Engineer Hersi na taswira aliyotoka nayo rais wa TFF, alo bwana, Yanga wana asilimia kubwa sana ya kushinda hii kesi. Maana rais wa TFF ametoka amenuna vibaya mno. Na kama unavyojua haifagilii Yanga kabisa ule mzee. Rais wa TFF haifagilii Yanga hata kidogo. Kwa nadhani kile kilichotokea mule ndani kitakuwa hakijamfurahisha. Kwa hiyo kwa kile kikao cha waziri bwana, mimi nadhani watakaonufaika zaidi na maamuzi watakuwa ni Young Africans.
Kwa hiyo huenda mtu akanyolewa bodi ya ligi pale.
Yaani njia pekee ya kulinusuru hili swala ni viongozi wa bodi ya ligi kuachia nafasi. Yaani watakao kuja waseme wale walikosea jamani. Naombeni mrudi uwanjani. Mimi nadhani hata hao mashabiki wa Yanga wanaosema hatuchezi, lazima kuna option itakayopatikana, kwa sababu bingwa lazima apatikane, na bingwa hawezi kupatikana kama mchezo haujachezeka. Haiwezekani timu zingine zipige raundi 30 kasoro timu mbili, haiwezekani. Kwa lazima ule mzunguko ukamilike. Kwa hiyo utakapokamilika sasa lazima dabi ichezwe. Kwa itakapochezwa, ili dabi ichezwe, hawa walioahirisha mpira kwa mapenzi yao, walohairisha mpira kwa kupindisha kanuni ili kuokoa timu isishuke daraja, inabidi hichi kikombe wakinywe. Lazima wakinywe, no matter ni cha moto au cha baridi. Na kinachomkasirisha zaidi rais wa TFF, bodi ya ligi wala amefanya nao kazi muda mrefu, ina maana ni watu wanaoendana. Kwa hiyo anaona mbona kama wanangu wanapigwa chini. Yani no way out. Sasa nimwangalia maskini ya Mungu Mguto alivyotoka anasema Hersi ashaongea. Yani amenyong'onyea. Yani kama vile wanajua nini kinachotokea. Unajua wale bodi ya ligi hawakufikiria kama ingekuwa hivi, kwa sababu tangu tarehe 8 hadi leo tarehe 28, si ndio? Siku 20 dabi haijawahi kutokeaga hivyo, ikivunjika zipite siku 20 haijapangwa nyingine. Haijawahi kutokea. Ina maana hadi imefika huku mambo yashakuwa magumu. Kwa hiyo wanachoamua ukifanya sasa ni huruma ya Yanga. Mimi nakwambia Yanga wakikaza ili swala ni gumu. Yaani Yanga wakilegeza ili swala inawezekana lina wepesi kidogo, kwa sababu ile bodi ya ligi wanaweza wakajiuzuru sawa. Lakini hata kama wakijiuzuru wao bado kanuni iko pale pale, haibadiliki. Kanuni ya mpira ni ile ile. Kwa hiyo bado wanasema hatuchezi. Kwa sasa ili dabi itokee inabidi Yanga waingiwe na kale kamoyo ka huruma kwamba sisi tuna viongozi ambao ni walezi wa mpira wa Afrika. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, kwamba yeye ni mlezi, kwa atumie ile mamlaka yake kwamba mimi ni mlezi na Simba na Yanga ni vijana wangu. Atumie kale kabusara kauongoze amalize hili swala. Ile hili swala ni gumu.
Wewe nadhani hata Engineer Hersi akisema kwamba ajaribu kuweza kuwashawishi Yanga waweze kucheza, kuna ugumu kiasi gani ama kuna urahisi kiasi gani kwa hili jambo? Kwa sababu uongozi ndio ulikuwa wa kwanza kabisa, kama Arafat Haji alishasema kwamba dabi hakuna nyingine msimu huu.
Hersi ni kiongozi mwenye huruma sana. Yaani katika viongozi Tanzania wenye huruma, wenye utu na ukarimu, wallahi ni Hersi. Mimi na hapa kwa sababu sija kualikwa na viongozi wengine. Hersi mimi alinialika kwenye iftar. Nilienda. The way alivyonikarimu. Yaani kwanza hadi nilijihisi kama kiongozi ananinyanyasa. Unajua anakuja pale, MCHOME kaa hapa. MCHOME unakula nini? Yaani wallahi nilihisi kiongozi ananinyanyasa yule. Yaani ule ni unyanyasaji. Yaani ukarimu. Sasa unaangalia huyu ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, ni rais wa timu, ni tajiri. Ananikarimu mimi hivi. Huu unyanyasaji. Nilihisi ananyanyasa. Haki ya Mungu, bodi ya ligi wakitumia busara na ukarimu wa Engineer Hersi aongee na hawa watu wa Yanga, wakimpa nafasi ya kumsikiliza Hersi, swala limeisha.
Kwa namna ambavyo unajaribu kuweza kumtazama Engineer Hersi, kwa namna ambavyo nasema kwamba amebarikiwa kuweza kuwa na busara, ni kiongozi ambaye anajielewa, unadhani akipewa fursa ya kuweza kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tutafika kwenye nafasi gani? Tutakuwa na matumaini kiasi gani?
Yaani Engineer Hersi awe rais wa TFF, kaka usinigombanishe na mamlaka, lakini ngoja nitoe ninachokihisi.
Ni mtazamo tu.
Yaani kwanza ligi ya NBC itakamata nafasi ya kwanza Afrika, itakuwa top zaidi ya Ahali. Cha pili, timu ya Taifa Stars inaenda kucheza kombe la dunia nusu fainali, yule akiwa president. Cha tatu, vilabu vyote Tanzania vitamiliki viwanja, hata kutoka kwa ruzuku ya serikali. Si wana uwezo? Labda serikali ikiamua vilabu 30 wavijengee uwanja, si inawezekana? Sasa akiwa president kila klabu kitamiliki uwanja wake. Akiwa president kila shabiki ataishi maisha mazuri. Usishangae kuna fungu linatoka serikalini linaenda kwa mashabiki. President yule ana moyo. Mimi nakwambia Hersi akiwa rais, watu tutakula wali nazi sana. I swear.
Mtaenjoy kwa kiasi
Vibaya mno. Yaani kwanza itakuwa Taifa Stars ikienda kucheza nje, zinatoka ndege 4 hadi 5 kupeleka mashabiki. Na kwa pia yule ni mtu wa watu sana. Na mimi I wish kama anaweza kuiongoza Afrika, hawezi kushindwa kuiongoza Tanzania. Hawezi. Mimi najiuliza hivi kati ya Hersi na Wallace Karia nani ana cheo kikubwa?
barani Afrika.
Hebu nisaidie basi. Nani ana cheo? Yule ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Huyu ni rais wa mpira Afrika. Tanzania. Rais wa Tanzania wa mpira na mwenyekiti wa vilabu wa Afrika. Nani ana cheo kikubwa?
Sasa kujiuliza pia.
Yaani mimi najiulizaga hili swali kwa sababu unajua anaongoza vilabu ambavyo vina watu. Ahali ana watu, Mamelodi ana watu, Motsepe iko pale, rais wa Afrika. Kamwachia mwanae, lakini nadhani yeye mwenyewe anahusika pale kwa kiasi fulani. Lakini wakija pale ni chairman. Ana ofisi huko makao makuu Morocco, so mtu mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani Hersi anatufaa sana Tanzania kuendelea kuwepo.
Sasa na kama labda Young Africans watakwenda kuweza kukubali kwamba dabi ichezwe, kwa namna ambavyo umeitazama Simba msimu huu na Yanga msimu huu, taswira yako ikoje kwenye hii mechi?
Yaani kuna kitu kwanza nikiweke sawa. Yanga wanakataa kucheza mechi. Sio kwamba wanamuogopa Elie Mpanzu. Yaani Yanga wanachotaka kwanza kanuni zifanye kazi. Mambo ya ubinadamu binadamu, mambo ya ushikaji ushikaji hawataki. Unajua iko hivi, kuna watu wanashindwa kuelewa. Elie Mpanzu ni mchezaji wa dakika 45. Elie Mpanzu ni mchezaji wa dakika 45. Na hizo dakika 45 ni dakika ambazo Yanga anajilinda. Sio, unanielewa? Na Elie Mpanzu anataka ule mpira wa kupishana, kwamba apate open space, apige mpira akimbie. Adriba waingie kati. Sasa yeye dakika 45 Yanga wanachezaga mpira wa kujihami, Yanga anakubabua kwanza dakika 70 huko. Ndio anaanza kukutafuta wewe, ulimi ushakutoka, yeye ndo anaamsha majeshi. Yaani Yanga anashinda sana, mfuatilie dakika 60, dakika ya 50 kwenda mbele. Yaani wewe ulimi ushakutoka, ushakata moto, ndio unamuona sasa Shedrack Boka anatoka nyuma kama mshale. Alafu hapo hawakupumzishi kaka. Ukianzisha wamekupokonya hao hapa. Hao akina Mzize hao hapa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mashabiki wa puzipuzi wasiojua mpira kwamba Yanga anamogopa Elie Mpanzu. Hebu angalia Elie Mpanzu amefunga goli ngapi? Kaisaidia Simba kwenye matokeo gani na timu gani? Tugodi, Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Kwa sababu Elie Mpanzu timu ikishambuliwa hana msaada. Na ni aina ya mchezaji ambaye akacheza dakika 90 au hadi pale anapofanyiwa sabu, yani shati hajaloana jasho, yani ile jezi yake kavu. Lakini unaangalia kina Max, kina Azizi, ukikamua hivi jezi imeloa. Ina maana unagundua wana wanapiga kazi. Kwa kusema eti Yanga wanamogopa Elie Mpanzu, wewe tuheshimiane bwana. Ifikia toa mheshimu da Young Africans. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye aingie timu inaongoza goli 4. Ah, utamuenjoy. Yanga washakuwa naye kama yule walikuwa wana Tuisila Kisinda, wakawa na Skudu Makudubela, wazee wa fashion show. Lakini timu inapozidiwa, Elie Mpanzu ana msaada.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.